Ana haki ya kutembea, ana haki ya kusikilizwa. Haki zote za raia wa Tanzania zimeelezewa pale kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hili ni swala la kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaporudi kwa watu wenye ulemavu, wao wanakuwa na mahitaji ya nyongeza kuliko yale ya siku zote ambayo tutaenda tayapitia. Yaani kunakuwa na mahitaji ya nyongeza. Kila mtu anahitaji, lakini wao wanakuwa na mahitaji ya nyongeza zaidi. Na kwa nini wanakuwa na mahitaji ya nyongeza? Kutokana na mazingira jinsi yalivyo, kutokana na ubaguzi uliomo kwenye jamii, unyanyapaa na mambo mengine. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Amen. Dini mbalimbali. Asante. Sasa labda nielezee tu, kuna kitu kinaitwa haki za watu wenye ulemavu. Umoja wa Mataifa umeunda kitu kinaitwa Convention of Right for People with Disability. Yaani kuna haki za watu ambao wanaishi na ulemavu ambazo zimeainishwa na Umoja wa Mataifa kwamba mtu mwenye ulemavu anatakiwa afanyiwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Pia kuna haki za wanawake zimeainishwa na Umoja wa Mataifa kwamba mwanamke anatakiwa afanyiwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna haki za binadamu wote kwamba inaitwa Human Rights Watch. Imetoa haki za binadamu wote wanatakiwa wafanyiwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna haki mbalimbali zimetolewa. Lakini hapa tutaangalia haki za watu wenye ulemavu kwamba Tanzania tumeadapt. Kuadapt maana yake tumekubaliana na Umoja wa Mataifa kwamba sisi kama nchi Tanzania tuko tayari kutekeleza hizo haki za watu wenye mahitaji maalum. Na mnaona hiyo sahihi pale ni mtu alituwakilisha sisi wa Tanzania kwamba sisi kama Watanzania tunaadhia, tunakubali kwamba tutafuata hizo haki za watu wenye mahitaji maalum. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa Rights of People with Disability, ambayo hiyo ina article wanaita nini? Chapter 50 na kati yake 26 zinazungumzia tu haki, anatakiwa afanyeje, afanyeje, afanyeje. Na tutaangalia katika shirika zetu huko tuliko, huko makanisani. Je, tunazifanya? Je, tunatekeleza? Mwanakondoo ameshinda. Dini mbalimbali. Huu ni msemo mpya, inabidi ni ukariri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa labda nitoe hiyo picha. Hapa unaona picha tofauti. Kila picha inasimamia haki ambayo mtoto wako mwenye ulemavu anayo. Zungumza pamoja na jadili picha zinaweza kumaanisha nini. Simeziona hizo picha mbalimbali? Kuna namba 1, 2, 3, 4, 5. Nani anaweza akafikiria ile namba 1 inamaanisha nini, namba 2 inamaanisha nini? Karibu, unaweza kunyosha mkono ukaongea. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Karibu wapendwa. Mahali pa kuishi popote pale anapotaka yeye. Haki ya elimu. Kaka pale ulisema kujichanganya miundombinu yani.
Miundombinu.
Haki ya elimu, haki ya kufanya kazi kama alivyosema baba pale nyuma, haki ya kupiga kura. Wengine wanasema Oktoba tunatiki, wengine wanasema sijui kauli gani, wanasema hatutiki. Wana haki. Na vile vile ana haki kama mtu mwenye ulemavu akitaka kugombea, ana haki ya kugombea. Usije ukamnyoshia mkono. Kuna siku moja nilihuzuiaga mkutano wa kijiji, kuna mama mmoja alinyosha mkono. Wamama wenzake wakasema, hey, Jope uje. Haikujova fiki nkeni mwabanyambala. Kwa mwenyewe kwanza wenyewe kina mama wanajibagua. Wanajinyanyapaa. Kwa hiyo jamani, hivi vitu tuviangalia katika jamii. Haya, twende picha inayofuata. Tujadili. Karibu. Mnaona picha mbalimbali. Umeelewa nini? Karibu. Karibu dada pale.
Ya kwanza hapo kuwa na miundombinu rafiki katika mazingira yetu.
Asante. Mwingine, picha nyingine. Aha. Tumeshindwa. Mwingine taka chochote. Karibu baba mchungaji hapa.
Hiyo picha inayofuata ni jinsi ambavyo tunaweza tukawasaidia walemavu kwenye vivuko.
Vivuko. Ipi hapa?
Alama mbalimbali za barabarani.
Hii.
Ya hiyo ya you know, Ya katikati.
Ile hii alama ya vivuko.
Naam.
Asante. Ehe, baba mchungaji kule karibu.
Hii hapo ya pili, nafikiri makanisani pia tuwe na wenyewe wana haki ya kusikiliza mahubiri.
Ah, safi sana. Lugha ya ishara ya alama. Ehe. Nyingine? Karibu ambaye hajaongea afisa ustawi afu takuja baba pale. Karibu.
Pia huku haki ya kupata matibabu.
Haki ya kupata matibabu. Asante. Jamani, mtu mwenye ulemavu useme kwanza afie tu ndani. Natenda zake. Baba ulinyosha mkono.
Tayari ameshataja.
Ameshajibu. Mama pale.
Haki ya kupata matibabu.
Haki ya kupata matibabu. Asante. Tuangalie, je, majibu ni sahihi? Hapo unaona picha ya kwanza, haki ya kuwa na miundombinu inayofikika na kukusanyika na kupata nafasi isiyo na kikwazo beli. Sisi wengi wetu hapa ni wachungaji, tunajenga makanisa. Niwasifie kanisa la Moravian wamejitahidi. Makanisa mengi wameweka ngazi nini? Ngazi zile kama picha kama hii hapa. Yaani mtu mwenye ulemavu alikuja na baskeli anaingia moja kwa moja. Na sisi wachungaji wa makanisa mengine na mengine tuangalie uwezekano. Tunaweza kuwa na ngazi aina mbili. Ngazi hiyo iwepo ya hivi na ngazi zingine zile ambazo zinaruhusu. Na ile ngazi unatakiwa unatengeneza zege lenye changalawe changalawe ili tairi zisifanyeje? Isiteleze. Tunaelewana wapendwa? Baba mchungaji wa dinari ya kule. Tunaelewana kule Umalila kule. Tutakapokuja kuangalia, tutakapokuja pale ulisema ni kanisa gani? Dinari gani? Kanisa gani? Ilembo. Tutakuja kule kuangalia je, hivi vitu vinafanyika. Lakini sehemu nyingi vinafanyika. Kwa hiyo sisi ambao tuna ujenzi wa makanisa tuzingatie hii haki, ili huyu mtu mwenye ulemavu anapokuja na kitimwendo aweze kuingia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile haki ya juu lugha yao. Mnaona tunachokifanya hapa, na wengi wenu mnaangalia taarifa habari usiku. Taarifa habari ni kwa ajili ya watu wote, ndio maana pale kunakuwa na mtafsiri wa nini? Lugha ya alama, lugha ya nini? Ishara. Sasa Biblia inasema hivi, imani huja kwa kusikia neno la nani? Aya, sawa. Dada, usitafsiri. Aya, anza kuwahubiria watu kwa maneno yako.
Kwa maneno.
Hubiri, Usitoe ishara.
Sio ishara. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Hawa ambao
Hawa.
Wahubirie kwa sauti yako.
Nyewe watu wa Mungu. Mungu anatupenda ndio maana tuko mahali hapa.
Aya, subiri, inatosha. Aya, waulize mmeelewa nini? Waulize kwa ishara.
Kwa ishara.
Hao wanaelewa.
Hamjaelewa. Nimesema hivi, Mungu anatupenda wote.
Amina, karibu pale, makofi. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi. Hii tunai challenge kwamba kuna ibada zetu. Wenzetu Roma wameendelea sana, yale makanisa makubwa. Wameweka watafsiri wa lugha za nini? Za ishara. Sasa huyu kama ni mchungaji, makanisani tunakuwa na mabubu, watu wenye uziwi. Hawawezi kusikia mchungaji Mwasunda anahubiri nini. Na Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Maana mpaka asikie, maana awepo mtu. Sijui tunaelewana. Maana akiwepo mtu ambaye anatafsiri, huyu akisikia, huyu mchungaji Mwasunda anaweza kumwombea kwa kumuelekeza kitu fulani, huyu akafunguliwa. Amina. Kwa hiyo tunapohubiri lile baba baba, au ile sala yetu ile asubuhi ile ya Waislamu, Allahu Akbar, ya azana.
Ile azana ile.
Na nyie si wale watu ambao wanauziwa wanasikiaga, mnawafanyia nini?
Wasikii. Ishi kuna kwa ishara kama hivyo unafanya dada.
Kwa likae katika mioyo yetu na vichwa vyetu kwamba huko mbele tunakoelekea takiwa ibada zetu ziwe na watafsiri wa lugha ya nini? Ya ishara, ili tusimwache mtu yote. Nani mkuu wetu Adrian anasema no, tusimwache mtu yote nyuma. No, tusimleave anybody behind. Simu zangu nazo zinaingia jamani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaelewana eh? Tunaelewana kuhusu lugha ya ishara eh? Sasa ukiangalia taarifa habari pale, ibada zile za Roma, ibada za KKT, pale pembeni kunakuwa na mtafsiri wa lugha ya ishara. Ndipo wanapotushindia wenzetu pale. Wanahubiri vizuri, wanawapata watu Wote. Hivi makanisani kwetu hatuna watu wenye changamoto hii? Wapo. Tunawasaidiaje?